Ya Nyakati ya Kwanza 20 mstari wake ni wa 6. Hebu na tuingie hapo. Mambo ya Nyakati ya Kwanza 20 mstari wake wa 6. Aha. Msomaji, au umejiandaa?
Samahani. Pamoja nasi katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 20 kuanzia mstari wake wa 6.
Hapo sasa nakuja kwa alama 6 ambaye nataka tukaiangalie siku ya leo, maana hii ndio dhimu yetu kubwa leo, ni maombi ya kuvunja alama 6 iliyowekwa na wazazi ama wewe mwenyewe ukajiwekea.
Amen.
Na tuingie kwa andiko.
Kulikuwa na vita, tena huko Gathi, ambapo palikuwa na mtu mrefu sana,
Kulikuwa na vita tena huko Gathi, ambaye kulikuwa na mtu mrefu sana, mwenye vidole vya mkono na miguu 20 na 4,
mwenye vidole vya mikono na miguu 20 na 4, kila mguu 6
kila mguu 6 na kila mkono 6,
na kila mkono 6, naye alizaliwa na Mrefai.
naye
Alizaliwa na Mrefai.
alizaliwa na Mrefai. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kawaida ya mtu ana vidole vingapi?
Tano.
Ha? Kawaida ya mtu ana vidole vingapi? Vidole? Vidole yote ni 20. Si ndio?
Ndio.
Sasa nasikia mwingine anasema tano tano. Hallelujah.
Amen.
Tuseme 5 times 5, 5 ama 5 plus 5, 5 plus 5. Hallelujah. Good. Nimekuja vizuri. Sasa mimi nipige makofi.
Glory to Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nikienda times nitaunganisha, itakuwa mambo makubwa sana. Sasa vidole zote, maandiko yanasema alikuwa na vidole sita sita kwa mkono, sita kwa miguu. Kwa hivyo vidole zote ni ngapi? 20, 20, 24.
4.
Na ni namba gani ya Mungu? Namba ya Mungu ni gani? Katika alama ya namba, namba za Mungu ni ngapi? Namba ya Mungu ni 7. 6 6. Ilikuwa amebarikiwa ama hana laana? Haleluya. Bwana apewe sifa. Ilikuwa amebarikiwa ama hana laana? Ana nini? Mtu aliye na laana anahitaji kuishi ama kifo? Haleluya. Sema amen. Patie Bwana sadaka makofi.
Amen.
Namba 6 si ya Mungu. Na huyu ako na 6 6 6 6. Haleluya.
Amen.
Na Biblia inasema ni mtu mrefu ajabu. Ukisikia mtu mrefu anatajwa ni mrefu, hakuna mtu angeweza kumkaribia katika dunia. Urefu aliyekuwa naye ni mrefu kupindukia. Maandiko yanasema nini mstari unaofuata?
Mstari wa 7.
Aha.
Naye huyo alipowatukana Israeli,
Naye huyu alipowatukana Israeli,
Yonathani mwana wa Shama,
sikiza, kwa sababu alikuwa na nguvu, kwa sababu alikuwa na uwezo, anajiona hakuna mwingine kama yeye, akawatukana watoto wa Mungu ambaye ni wana wa Israeli. Maandiko yanasema nini? Tuendelee.
Yonathani mwana wa Shama
Yonathani mwana wa Shama nduguye Daudi akamuua.
nduguye Daudi akamuua. Mstari wa 8.
Nani alimuua? Halo?
Amen.
Nani alimuua?
Yonathani.
Halo? Nani alimuua? Nataka tuongee kwa sababu tuko katika alama.
Yonathani mwana wa Shama.
Sawa sawa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Alikuwa na vidole sita sita, na bado katika vita huyu mtu akaachiliwa mikononi, na alikuwa mtu shujaa na alikuwa mtu anaogopwa, lakini kwa sababu kuna alama ambaye haipendezi, ambaye haiwezi ikakubalika, Biblia inasema akaachiliwa mikononi na akauliwa. Hebu na tuendelee.
Mstari wa 8. Hao walizaliwa kwake huyo Mrefai wa Gathi,
Hao walizaliwa kwake huyu Mrefai wa Gathi,
nao wakaanguka kwa mkono wa Daudi
nao wakaanguka kwa mkono wa Daudi
na kwa mkono wa watumishi wake.
na kwa mkono wa watumishi wake. Tuingie katika kitabu cha Danieli 3 mstari wa kwanza. Nataka kuleta hii habari njema ndio tukaingia katika maombi tuombe. Sema namba 6 iniondokee.
Namba 6 iniondokee.
Si uitabirie kukuondokea leo?
Namba 6 iniondokee.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wangapi wanaona 6 iwaondokee? Patie Bwana sadaka ya makofi.
Amen. Thank you, Jesus.
Nashukuru Mungu kwa sababu ya maombi ya Sunday yana ushuhuda. Mungu awabariki sana mliotendewa. Wow. Nimefurahia hiyo neema. Hebu na tuingie kwa andiko.
Danieli sura ya 3 mstari wake wa kwanza. Nebukadneza
Nebukadneza mfalme
mfalme alifanya sanamu ya dhahabu
alifanya sanamu ya dhahabu
ambayo urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60
ambaye urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60 na upana wake dhiraa 6.
na upana wake dhiraa 6. Akaisimamisha katika uwanda wa Dura
Akaisimamisha katika uwanda wa Dura
katika wilaya ya Babeli.
katika wilaya ya Babeli.
Mstari wa 2.
Na unisikize vizuri, hapa kuna vipimo, lakini kwa sababu ni sanamu na si Mungu na wanahitaji kuiabudu, wakaiweka pande moja alama 6. Tukubaliane, Bwana apewe sifa. Hii ni sanamu ambayo wanaenda kuiabudu. Hii ni sanamu ambayo imesimamishwa, kila mmoja akainamie, na kwa sababu ni kitu ambacho hakijakamilika, na namba ya Mungu ni namba 7, na hapa haikuwa imekamilika, ikaletwa ikaongezwa, ikapatiwa alama 6 katika upana na urefu wake. Haleluya! Ikapatiwa namba ngapi? Namba
6.
sema amen.
Amen.
Hapa ameunganisha vipimo za side hii na kipimo ya hii side hazifanani. Kweli ama si kweli? Leo wacha nikufunulie na kufungua akili leo. Na hebu nikuulize swali kwa sababu sasa nakufundisha. Hebu rudie hiyo mstari tena, mstari wa kwanza. Tuko kwa mstari wa kwanza.
Nebukadneza
Nebukadneza mfalme
mfalme alifanya sanamu ya dhahabu
alifanya sanamu ya dhahabu ambaye urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60 na upana wake dhiraa 6, akaisimamisha katika uwanda wa Dura katika wilaya ya Babeli.
ambayo urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60 na upana wake dhiraa 6. Akaisimamisha katika uwanda wa Dura katika wilaya ya Babeli. Ya Babeli.
Haleluya.
Amen.
Na alipoisimamisha, nisikize vizuri, kwa sababu ni sanamu na haijakamilika, inaongezwa namba isiyokamilika. Hebu nikuulize, kaburi ya mtu inakuanga na vipimo ngapi? Ha? 4 by imeze watu, kwa sababu kaburi ni kaburi ya kumeza watu. Kwani ukiingia kwa kaburi utarudi tena? Eh? So 4 by, haleluya. Nilikuwa nikitafakari haya nikiwa katika maombi. Kaburi ni 4 by 6.
4 by 6 imekamilika. Eh? Kwa nini kaburi ni 4 by 6? Kwa nini? Nitakuja kukufundisha hiyo. Sema amen. Si mtahitaji kujua. Halo? Unahitaji kujua mambo ya kaburi? Eh? Bwana asifiwe. Unahitaji kujua mambo ya kaburi? Haleluya. Kaburi ni 6, 4 by 6. Ama ni aje tena? 4 by 6. 6 imekamilika. 6 bado ni namba ya shetani. Mwili ni vumbi na urudi mavumbini. Mbona hii kuwekwa 4 by 7? Ikawekwa 4 by 6. Hapo ni mahali pa kumeza watu waingie pale. Hebu na tuendelee. Jana kwa nini umestuka?
Ambaye urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60 na upana wake dhiraa 6.
Na upana wake Na tuendelee.
Akaisimamisha katika uwanda wa Dura katika wilaya ya Babeli. Mstari wa 2. Ndipo Nebukadneza akatuma watu
Ndipo Nebukadneza akatuma watu
kuwakusanya maamiri
kuwakusanya maamiri
na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina
na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili
na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote
na wakuu wa wilaya zote
ili wahudhurie wakati
ili wahudhurie wakati wa kuizindua ile sanamu
wa kuizindua ile sanamu Mfalme Nebukadneza
Mfalme Nebukadneza Aliyoisimamisha.
aliyoisimamisha.
Bwana apewe sifa.
Amen.
So katika mwaliko, kwa maana yeye ni mfalme, amefanya wengi waje ili waabudu miungu badala wa mwabudu nani?
Mungu.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hivi ndivyo katika ulimwengu wa giza ulivyo. Hata wa leo unaona wafalme wakubwa, viongozi wale wamewekwa, wanaweka vikosi fulani fulani, na wengine si waabudu miungu Mungu, bali ni miungu. Ukiangalia katika uongozi, ndio uweze kusucceed mahali, lazima uwaite wote pamoja, ukae na wao, maana wako chini yako, uwaongoze kile ambacho utakachokifanya. Kweli ama si kweli?
Kweli.
Halo? Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio maana unaona anaitwa kutoka mdogo hadi mwisho yule mkubwa, hata gavana, hata senator, hata MCA, wote wanawekwa kikao kimoja na wote wataunganishwa na sauti moja. Sema amen.
Amen.
Halo?
Halo.
Sasa huyu mfalme amewakusanya wote na kuwaleta pamoja, na maana yake ya kuwaleta pamoja ni ili waje waizindue ile miungu, ile sanamu ambaye ameisimamisha. Kila mmoja atainamia, hata akuwe ni nani, ataenda mbele yake. Halo?
Halo.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hivyo ndivyo maisha ya kubebwa na nabii yanakuanga. Nabii anakubeba, anakuambia ndio ufanikiwe utafanya hii, na ndio ukae hivi utakaa hivi na utafanya hivi. Kwa hivyo katika maisha ulimwenguni mwa roho wa kawaida, ukijiangalia unaweza kuta ya kwamba umeingia kwa mtego na hukuwa uingie kwa mtego. Sema maombi ya nabii wa uongo yashindwe.
Maombi ya nabii wa uongo yashindwe.
Simkemee.
Maombi ya nabii wa uongo yashindwe.
Sema amen.
Amen.
Mpe Bwana sadaka ya makofi jameni.
Glory to Jesus.
Katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, Ufunuo wa Yohana, Ufunuo wa Yohana 13 mstari wake wa 10, tuanzie pale mstari wa 17. Nataka tuombe leo. Sikuwa na mambo mengi, Kile niko nacho ni sisi tuingie kwa maombi tukavunje madhabahu ambaye tumeweza kuinuliwa pasipo sisi wenyewe kuyakubali. Ufunuo Yohana 13.
Ufunuo wa Yohana sura ya 13 kuanzia mstari wa 17. Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza,
Asiweze kununua wala kuuza isipokuwa anachapa ile, yaani
isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule
jina la mnyama yule
au hesabu ya jina lake.
au hesabu ya jina lake.
Mstari wa 18.
Na hii ni alama ambaye ni 666 itakao kuja kuwekwa. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na hii alama itakapoinuliwa, maana ni 66, unaambiwa pasipokuwa na chapa hii hakuna kununua, hakuna kuuza, na inakuja kuwekwa very soon. Niliposikia wasomi wakiongea, walisema kuna wenye watawekwa kwa macho. So ukienda tu kuna mashini utakuwa unaangalia hivi, inakukubali, unaingia tu unachukua vitu. Kuna wengine watawekwa kwa mkono, kuna wengine watawekwa kwa uso, na kuna wengine watawekwa kwa kifua. Ni chapa na inakuja kuwekwa. Haleluya. Na Mungu atuokoe kwa sababu kulingana na mimi katika kuabudu, ninapokuwa nikiomba nimeona hiyo ikifanyika Kenya na ina watu ambaye niliweza kuanza kuangalia ni vile hawajaanza kuitumia 2550.
Amen.
Niliweza kupewa hesabu nikiwa katika maombi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na watakapoanza kutumia, kwa sababu ni wengi, watalazimu wengine kuipiwa ile chapa ili wakaanze kufanya kazi nayo. Na nashukuru Mungu, kuna wakati hapa hivi na nilikuwa naiangalia kwa news, kumekuja watu wakasema wanatibu macho. Ukienda ukiingia kwa ile mashini kuiangalia, macho yanapotea. Umesikia hiyo? Ulisikia hiyo taarifa? Eh? Wale walisikia wainue mkono nione. Wow, mpe Bwana sadaka makofi. Kwa hivyo sikupokea peke yangu. Na wakati ambapo ilikuwa inafanyika, wengi waliwekwa hiyo chapa, lakini hawajaanza kuitumia. Ilikuwa inang'ang'aniwa kwa line kuwekwa, ukiingia tu si wanatibiwa macho. Naye watu wanapenda cha bure. Watu cha bure wanapenda. Na cha bure ndio itakufanya uingie kwa hiyo namba. Hiyo alama itakuweka ya bure. Hautanunua, utawekwa bure. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wazee, tuchunge hizi familia, sababu wengine watajikuta washaingia. Eh? Na nashukuru Mungu, wakati mkubwa wa serikali alipopokea ripoti hiyo, ndiye alikimbia kusimamisha hayo maneno. Akasema hiyo vipimo na kila kitu iachanwe naye. Wakaondoka, wakaondolewa. Kweli ama si kweli waliopokea hiyo taarifa? Yeah. Ilikuwa inafanyika nini? So tuko katika hiyo alama ama hatuko? Kuna watu wameingizwa kwa hiyo alama ama hawajaingizwa? Ai. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna wenye wako ndani ama hawako ndani? Leo sikuwa na mambo mengi. Leo ibada ya leo ilikuwa ni kuomba tu tuvunje hizi alama. Hebu na tuendelee. Maandiko yakasema nini?
Mstari wa 18. Hapo ndipo penye hekima.
Hapo ndipo penye hekima.
Yeye aliye na akili
Yeye aliye na akili
na aihesabu hesabu ya mnyama huyo,
na aihesabu hesabu ya mnyama huyu,
maana ni hesabu ya kibinadamu na hesabu yake ni 666.
Maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666. Iko ama haiko? Hello?
Amen.
Iko ama haiko?
Iko.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ndio maana nilisema endeni mulete maombi ambaye mumeandikiwa, na ninashukuru Mungu nimepokea maombi ya watu wangapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, watu 11. Amen.
Amen.
Haleluya. Watu
Moja.
11. Na nani ako na yake hapa na hajaleta? Uko nayo hapo? Niletee. Leta tu, usiogope. Aliyepewa yake hapo alete. Alafu kisha nitaongea mambo ya hii manane. Nataka tuone ulikuwa umefungwa na nini? Rudi. Nani mwingine ako na yake? Leta. Leta basi. Inaongojea. Mko nayo ama hamna? Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sikiza sasa, leo maombi yetu ilikuwa ni hii. Mtu wa kwanza alipewa 6 times 4 afunge kasi. Hiyo kazi yake hakuna, hata hana kazi. Hana nini?
Kazi.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na nini ilisababisha? Alikuwa na kazi, na kazi alikuwa anaifanya, lakini kwa sababu ya 6 mara 4 ikafunga nini? Mtu wa pili alipewa 6 times 3 akafunga masomo ya watoto. Masomo yake ya watoto hakuna kuendelea, wakae pale pale walipo. Shetani ashindwe. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Wangapi wananisikiza leo? Umeona maombi ya leo venye nataka yafanye? Leo nataka tufungue. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mtu wa tatu alikuwa ana safari anaenda, akadungwa 6 mara 4 akafunga safari zake. Kuna mwingine hapa bado safari tatu, 6 times 3 akafunga pia safari zake. Hakuna mambo na kuenda. Wewe ndio ulikuwa unajua unaenda wapi, sijui ni ng'ambo, sijui ni wapi, sijui ni biashara gani ulikuwa unaenda kufanya. Sasa wa leo haifanyiki hiyo, ulifunga. Bwana apewe sifa. Huu mwingine akapewa maombi akafunga mzee, mzee akafa. 5 6 times 5 funga, tukaondoa, akaenda kwa baba. Haleluya. Huu mwingine 6 mara 8 ndoa ikaenda, ana ndoa. Haleluya. Bwana apewe sifa.
Amen.
Si tunafungua mpaka ndoa leo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kwanza ilikuwa inachapwa vizuri 8. Aende akiendanga. Haleluya.
Amen.
Kuna mwingine hapa 6 times 10 Utaipata mpaka wa leo. Anatafutanga kazi na aku. Haleluya.
Amen.
6 times kazi hakuna. Leo tunafungua kazi zako kwa jina la Yesu.
Amen.
Na sijui kama wengine walioleta ndio maana hawakuja kwa ibada. Kwani walikuwa wanaona kama nitawasoma niseme fulani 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 fulani? Hapana, singeongea hiyo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Biblia Sunday ilitufundisha ikatuambia yakaandikwa yakavutwa
Kwa maji.
kwa maji. Si ndio tuandike na tuvute kwa maji?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yapo na nitayavuta kwa maji. Haleluya.
Amen.
6 times 5 biashara ana ikaenda. 6 times 13. Hey. Kufungua mafanikio ya mzee, mzee akaenda akiendanga, ananga mafanikio, ako hapo. Ako hapo hajaifanikiwa, na anaombeanga mzee apate kazi mpaka wa leo. Haleluya.
Amen.
6 times 3. Jirani yake amemalizana na kuku zake zote. Nabii akamwambia kuku haitaikuliwa kwako. Haleluya. Jamani, kimeumana mpaka unapeleka mtu kwa nabii kwa ajili ya kuku. Haulishi kuku. Unaona kama mzaha. Na mpaka wa leo niliuliza huyo mtu, una kuku sasa? Akaniambia hata kajui. Hata kajui ana. Bwana apewe sifa.
Amen.
6 times 6 alikuwa anahitaji kununua gari. Waleo hata baiskeli hana. 6 times 6 hata baiskeli hana. 6 times 3 times 2 mzee kurudi kanisani. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mzee arudi wapi? Na hajairudi. Hata nikiongea nikiwa katika ulimwengu wa roho, hata huwa broti inakasakaswa, wacha kuenda, hata wewe usiende. Haleluya. Siumpatie Bwana sadaka ya makofi.
Amen.
Watu wamefungwa ama hawajafungwa? Eh? Tumefungwa ama hatujafungwa?
Amen.
Ah, siongee vizuri. Je, Bwana asifiwe. Unajua nacheka tu lakini nasikia kulia. Bwana asifiwe sana. Nasikia nicheke lakini bado nasikia pia nilie. Bwana apewe sifa.
Amen.
Siku moja nikashare na mtu hapa. Alikuwa anatembea na nabii mmoja na wakatembea kwa muda kipindi kirefu sana. Acha niache hiyo. Amen. Bwana apewe sifa. Sema amen. Acha niachie hapo. Kuna vile naona nikinena, maana huyo nabii ananiguza, ananitingiza, anahitaji kuondolewa maono aliyo nayo, abaki akiwa mtu wa kawaida. Haleluya. Bwana apewe sifa.
Sema amen. Eh? Kweli ama si kweli? Nilikuwa na watu watano ambaye pia nilikuwa naombea mambo ya kujitenga na manabii. Wengine si manabii, ni wachawi. Dada mmoja ndiye apate mtoto, akaenda akaitishwa kuku, akachukua kuku akapeleka. Alipofika akaambiwa apige magoti na atoe nguo za juu. Huwa akakata kuku kichwa, akamwagia damu kichwa ya kuku, akamwagia mabega, akampaka damu tumbo, akamwambia akae siku 3 hajaoga ile damu. Sasa ilibidi mama badala arudi kwake aende pande ya kwao na ajifanye ni mgonjwa sana kwa nyumba, atoki mpaka siku 3 ziishe ndiye aoge arudi kwake kwa mzee. Nabii wa kweli ama uongo? Eh? Wa kweli ama uongo? Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Leo sikuwa na mambo mengi. Katika ulimwengu wa roho, Roho alikuwa ananieleza ya kwamba tuombe kwa kanisa kwa sababu wengi wamekosa kufanikiwa kwa sababu ya sauti za manabii. Na leo nataka tufunguke kwa sababu ya sauti zao. Wangapi wako tayari kufunguka? Amen.
Amen.
Amen. Nisikize vizuri. Nisikize vizuri. Mama mpaka wa leo hajaipata mtoto. Alikaa hivyo miaka yote hajaipata mtoto. Nashukuru Mungu, huu ni mwaka wake kuja hapa na kunijua, mwaka ni 1.5. Saa hii amebakisha miezi 2 apokee mtoto.
Amen. Thank you, Jesus.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa anaongojea atakayesaliwa. Kama ni kijana nitasaliwa, kama ni msichana bibi yangu atasaliwa. Sasa so ngojea baraka. Amen. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na tayari akaniomba majina ya bibi yangu yote kamili, maana mimi nilimpa ndoto nikamwambia, sikiza nikwambie, haujanibeba mimi, umebeba mke wangu. So majina tayari nishampatia, anaongojea tu kupewa mtoto na kumuita majina ya bibi yangu. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sio ni sifa kwa Mungu. Sasa hapa hivi hatubahatishi, tunaomba kitu kifanyike. Hapa unabii wa hapa si wa kuambiwa mambo ambaye si ya kweli. Hapa ni maombi, ushuhudie mwenyewe. Sema amen.
Amen.
Hii ya kuambiwa katiwa shingo, imwagwe damu na umwagiwe damu, enda kaa siku 3. Hata hiyo nywele kweli, hiyo damu si hiyo nywele si labda ende anyoe. Labda anyoe. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mwingine, sikiza, naongea mambo ya watu watano. Hiyo ni moja, kuku ikakatwa na akamwagiwa damu. Mwingine nabii akamwambia, tafadhali, lazima utoke kwako siku 6. Na hizi siku 6 mahali utakuwa, mimi nitakuwa na wewe. Na kwa sababu anahitaji baraka, dada wazee, Mungu atusaidie. Amen. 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 Hallelujah. 6 days hayuko kwake. Na kama ako na simu afunge simu. Aache kutafutwa. Wakaenda wakakaa Nanyuki 6 days, akarudi akaambia bwana yake, mimi nashangaa nilienda kutembelea auntie yangu sijui sehemu gani, alikuwa ameniita dharura na simu ikazimika, na sasa ndio maana nimerudi. Lakini alikuwa ni mahututi, akaua auntie yake kwa njia ya uongo. Huyo naye ni nabii. Nabii ama si nabii? Haleluya. Bwana apewe sifa.
Amen.
Watatu akaambiwa henda. Sasa hiyo hata iko na aibu kuitaja. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Maana aliambiwa enda upatie huyo mzee pombe kabisa akunywe, alale venye hajiwezi. Kuna vile aliambiwa afanye na alifanya. Alafu kisha uniletee. Alifanya na akapeleka. Na huyo mzee akakufa. Biblia inasema wanaongeza idadi ya wayane. Katika kitabu cha Ezekiel 22 mstari wa 25, wanaongeza idadi ya wayane. Kweli wanaua ama hawaui? Bwana apewe sifa.
Amen.
Wanne akaambiwa enda, kwa sababu mama yako ni mama ya bwana yako ni mchawi, enda uweke hii maji, mchanga, mkoyo, changanya vizuri, umtaimu tu anapopita piga naye, na akiongea umwambie ishindwe. Hiyo ngoma amemaliza ama hajamaliza? Eh? Hiyo iko uhai ama imekufa? Eh? Hiyo ngoma imekufa. Na ukweli alifanya hivyo. Kaenda akaweka, akaunganisha venye aliambiwa, akaipatia maombi sita vile aliambiwa, akamtime mama akipita, kuzi alikuwa anapitia mbele ya mlango ya kwake, hapo ndio barabara ilikuwa. Unafanya nini? Akamwambia ishindwe. Mama akaongojea kijana akamuelezea vile ilikuwa. Kijana akamuita bibi yake mchawi, enda kwenu. Ako kwa hiyo boma tena ama ameenda? Bwana apewe sifa. Nabii wa kweli ama muongo? Tunaongea ndio tuone. Mtu wa mwisho, mtu wa ambaye ni watano, akaambiwa tafadhali, ndio upone na ndio mambo yako yafanikiwe, toka hapa mpaka baharini, baharini kule Mombasani, enda chota maji lita 1, na hiyo maji lita 1 usichote ukiwa na nguo. Enda uchote maji ukiwa uchi, unyama, vile ulizaliwa. Chota maji lita 1 uniletee. Na kama utaweza, natoa ngiri moja moja, ngiri 25, mimi nikuendee maji. Na hayo maji, ukifika mahali kuna mto, kuna maongeo ambayo utaongea ndio yasije yakabebwa na ule mto yakaharibika. Kwa hivyo dada akaona haitawezekana kwa sababu masharti yamekuwa makali, akaamua aende amdanganye bwanake wauze Ploti kamoja ili aende matibabu ya tumbo kwa sababu ya kuangaliwa uzazi. Alikuwa ameambiwa, ameenda akamwambia bwanake niko na kansa na nimeambiwa ni kansa na kwa hivyo nahitaji vipimo, na sasa nataka tafadhali hiyo pesa, maana daktari anahitaji 25,000. Nani anakuambia alipofanya hivyo na wakauza kale kashamba, huyo mama saa hii ni mkonde wa wembe, maana hiyo kansa ilimuingia, ako nayo kwa mwili wake, iliingia automatic. Kile utakachoomba ndicho kitakutendekea. Shetani ashindwe. Shetani ashindwe.
Kwa jina la Yesu.
Shetani ashindwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
So kenye uliomba, kenye uliambiwa ufanye, ukakifanya, kimeishi kimefunga maisha yako, kimeishi kuwa kimekukamata. Na ndio maana leo haikuwa mambo na injili kubwa, leo ilikuwa ni maombi tuvunjavunje hayo maagano kwa jina la Yesu.
Amen.
Ah, come on.
Amen.
Naishi uchungu dada yangu, kuna ya kwamba unaongea kitu ambacho umeambiwa na ni cha uongo, kinaingizwa kwa mwili mpaka kinakubeba. Hata kwa hii madhabahu najua saa hii kuna wale walikuwa wanaambiwa enda uache mumeo, kuja nikuwe bibi yako, nitakuweka vizuri, nitakufanyia kila kitu. Mama akirudi kwake nyumbani inakuwa kisirani na mzee hakuwa na kisirani. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Simtaji jina na siongeangi mambo nitaje mtu jina, lakini ako hata saa hii kwa hii madhabahu tuko na yeye. Aliambiwa na huyo nabii, wewe fanya hivi, achana na mzee, kuja nikuweke vizuri, nitakomboa nyumba utakaa, nitakununulia vitu zote na utakaa maisha mazuri, achana na mzee. Akirudi nyumbani, waliachana na mzee, hakuwa na ubaya. Kumbe nabii amempatia alama fulani ili mzee akimuona amchukie. Kufika tu kelele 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 kelele, hala ni nini? Akaamua kurudi kwa ule nabii tena, akamuuliza, na kuuliza wewe, kwani maombi yako iko aje? Mzee ameleta shida nilipofika. Akamwambia, si nilikwambia utakuja? Haleluya.
Amen.
Kenye kilimsaidia ni ishindwe, aondokee hizo alama ili arudi kwake kuwe na amani. Ako hapa? Sema amen. Simpe Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Alijiokoa hapo, alijiokoa, haikumbeba. Na angekataa kujiokoa ingembeba. Angejikuta leo si bibi ya mtu mwenye ako na yeye, ako bibi wa mwingi katika mahangaiko. Haleluya. Simpe Bwana sadaka ya makofi.
Amen. Glory to Jesus.
Sasa nataka leo tukomboe watu. Na hakuniambia kama alipewa maombi sita. Mwanchi. Maombi sita sijui kama iko peano. Na mwenye alikuwa amepewa, ameitishwa nguo. Hakuniambia kama alipewa maombi sita ama nguo ilikuwa maombi ngapi alipewa. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Si kwani kuna aibu? Dada, Bwana asifiwe huko mwisho, Bwana asifiwe. Nguo ulipewa maombi? Eh? Ulipewa? Ilikuwa ngapi? Ulisahau? Lakini ilikuwa sita ndani. Haleluya. Sasa wacha nikuambie, watu wafungwa na mavazi, wafungwa na vumbi, wafungwa na nywele, wafungwa na fedha zao, wafungwa na biashara zao. Mpaka wa leo unatafuta Mungu haumuoni, mpaka unasema huyo pastor haombi. Wengine wakikuja hapa kurudisha shukrani, wewe uko hapo unajikunja. Ulifungwa. Tigawari mwana wakwa kenyoerera thũ Cia ngoro yakwa cingĩahotire tiga wanjaragĩria anjĩraga atĩrĩ, mothe mekĩkaga nĩguo njone igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩtwo hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenyana nawe wĩ mũndũ ĩrĩri. Okay, hebu sikia, sikiza, sikiza. Huyu mtu wa kwanza akidhani anafungua kazi, aliitishwa 10,000 afungue kazi. Elfu ngapi? Na alitoa. Alifanya nini? Na alipotoa basi kazi ikai. Yote nilikuwa nimeweka kwa akili. Na ndiye afungue kazi. Tafadhali. Unajua hapo ni hatari sana. Si ni dhabihu alitoa? Si ni dhabihu alitoa? Na ikafunga. Eh? Sasa wewe una expect usipotoa dhabihu utafunguliwa? Utafunguka? Haijai. Huyu mwingine kwa sababu ya masomo ya watoto, na mpaka saa hii mtoto wake mmoja alikataa masomo, akamwambia mimi hapana. Na wawili wamefika, mtoto akifika class 6 anaacha masomo anaenda. Aliambiwa atoe ngiri 7. Ngiri ngapi? Na alitoa. Kutoka hapo maana ni sita ikafunga, hata kama saba ilikuwa imekamilisha ya pesa, hiyo ni fungu yake atumie. Kwani utaniletea laana? Haleluya. Sema amen.
Amen.
Huu mwingine katika safari huu hapa kuna wawili. Huu mwingine hakuniambia kama safari yake ilikuwa na dhabihu, lakini mmoja yake ya dhabihu, maana alikuwa anahitaji kwenda nchi ya nje, jameni, alikuwa ameitishwa 20,000 na alitoa, na mpaka leo ako Kenya, hajaienda nje. Huu wa pili hakusema safari yake ilikuwa aje, kama ilitolewa dhabihu ama haikutolewa. Hello?
Hello.
Huu mwingine kufungulia mzee biashara, biashara zake zifunguke. Mzee alikuwa muuzaji wa ng'ombe na mbuzi, so alikuwa mtu anahesabu mamilioni ya pesa. Kutoka hapo alipoitishwa 30,000 ya ng'ombe moja, akaambiwa ng'ombe moja atakuwa na, anaenda ananunua 30,000 anapata 40 ama 50,000. Ndio ili faida ikuwe nyingi kwa boma, kweli alitoa 30,000. Na hiyo story ikaisha, mzee akarudi kuuza vitunguu. Haleluya. Mwingine akasema mambo ya ndoa, ili ndoa yake isimame. Kutoka hapo akaitishwa 5,000, akaambiwa yako ni kidogo sana. Hii kundili naye ni wembe. Haleluya. So 5,000 hiyo, kutoka hapo mzee ni hivyo na story ikaisha. Huyu mwingine kupata mtoto. Ui, kwanza hapa sasa ndio ilikuwa kali. Huwa kupata mtoto alikuwa ameambiwa amefungwa na nyanya yake, na nyanya yake akamtemea mate mbaya, alafu akapokea laana ya mama ya kijana akamlaani. So alafu akapitia laana ingine ya tumuite nani? Aliambiwa ndugu yake yule mkubwa, ule amezaliwa na yeye damu moja, Bado wamemfunga. So alikuwa anahitaji kufungua watu wangapi? Mambo mangapi? Matatu. Sasa hii moja akaitishwa mbuzi, ingine kondoo, ingine 8,000 ya kuendea mafuta ya anointing ili afunguke. Haleluya. Bado tuko mbinguni ama tuko? Haleluya. Huu wa kuku, jirani kuua kuku. Alimcheka sana. Namwambia acha nikwambie, huyu jirani hata yeye kuku zako tena. Na hapo sasa ndio kuku zikuwe mingi, utakuwa unaenda kuuza, akaambiwa hata mahoteli kubwa kubwa ni yako. Ile utakuwa unauza nini? Kuku. Akaambiwa sasa gharama yako ni 15,000. Hiyo si pesa nyingi, kwa uko sawa. Na akamcheka sana. Maana jirani ndiye anaua nini? Anaua kuku. Haleluya. Bwana apewe sifa. Sasa 15,000 jirani asiue kuku tena. Huyo jirani anaenda kufanyiwa nini?
Kumaliza.
Eh? Huyo jirani anaenda kufanyiwa nini? Wacha tuondoe huyu jirani. Jirani ataua kuku tena. Kwani ataua akiwa hai ama hayuko hai? Kitu ya kwanza nabii ni amalizane na jirani anayeua nini? Anayeua kuku. Eh? Huwa kununua gari aliambiwa kwenda wewe uko na pesa nyingi sana unataka gari. Wewe tunataka 50,000. 50,000. Harakisha sana uende mlete. Ngai mwathani, haleluya. Sema amen. Sasa na ukweli alienda akagharamika 50,000. Na ile 50,000 ikafanya hata hizo zingine zote zikaisha. Hiyo story ikaenda hivyo. Haleluya. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Siumpe Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Sasa hapa hivi we kuna dhabihu ulikuwa umeitishwa ya nguo ya ngapi? Acha nikaribie. Acha nikaribie. Haleluya. Sema amen. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ulikuwa umeitishwa pesa ngapi? 200 tu. Ulipeana? Oh. Wewe mzee ulikuwa umeitishwa dhabihu? Bure tu. Huyo alikuwa mzuri. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Simpatie Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Hata hiyo 200 ni pesa mingi, usicheze. Si ndio? Yesu atendwe na mbi. Yesu atendwe na mbi?
30.
Na 30 bob. Sio? Nyama na yende pesa. Eh? Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Eh? Nani ameienda mahali akaitishwa dhabihu ya kufanya hiyo kitu ndio ifanyike? Nani alienda akaitishwa? Uliitishwa ya ngapi? 5,000. Oh, 500. Ala, najua umenifanyia hivi nikahesabu ngiri ngiri. Ulitoa 500? Eh? Ulitoa?
Nilitoa ya 500 na nikaulizwa na mwingine ni wapi nimeitoa dhabihu.
Ehe. Haya, hiyo 500 ulitoa, hiyo kenye kilifanya utoe, ulifanikiwa? Ai wale muoyo ikere iguru roagigũkaĩra tondo wa thĩ na tondo wĩ mũnene Ngai
Wewe